Kwa hiyo mimi sitakuwa na nguvu.
Ila wewe unadharau sana.
Awe jini Maimuna, awe mchawi, awe mwanga, lakini kwangu mimi haniwezi.
Dunia sio yenu hii, ina wenyewe.
Kama sio watu kufa, basi kupotea kabisa. Kunguru muoga hukwepesha mbawa zake mapema.
Hodi mzee.
Karibu.
Shikamoo mzee.
Marahaba, jambo kijana.
Sijambo. Hapa ndo kwa babu yake na Fadhili?
Aswa, hapa ndo kwa babu yake Fadhili.
Nimemkuta.
Fadhili yupo kwenye michezo yake huko.
Anarudi saa ngapi?
Ah, Fadhili arudi saa 1 saa 2.
Sawa. Nimekuja kukutoa taarifa kwamba mjukuu wako amemgeuza dadangu kuwa bata. Na sasa hiyo taarifa bibi akiipata kwamba mjukuu wake Lili amegeuza kuwa bata, mtamtambua. Nasema mtamtambua wote.
We mtoto. Umesema dadako anaitwa nani?
Lili.
Hivi wewe mtoto mdogo, yanakuhusu nini haya?
Mimi kama kaka yake siwezi nikalikalia kimya hili swala. Cha kwanza. Cha pili, bibi yangu ni mwanga hatari. Akisikia mjukuu wake amegeuzwa kuwa bata, mtamtambua.
Sasa kijana, sikiliza nikueleze. Una bahati sana, tena una bahati kwa kuwa mjukuu wangu Fadhili hayupo. Laiti Fadhili angekuwepo, angegeuza bata ili tupate supu ya kunywa. Sasa nakuomba uende.
Mimi ndo nimekuja kutoa taarifa.
Ah, kumbe hujui kama mimi ni Konki Master wa uchawi. Ni watoto wadogo sana, tena wadogo sana. Bibi yako Zuchu tu hana lolote, mtoto mdogo sana. Salama, karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Madam Frida. Ni madamu wa darasa ambayo anasoma mjukuu wako Fadhili.
Ah, sawa. Karibu sana.
Asante. Mzee, nimekuja na maongezi na wewe kuhusiana na kijana wako Fadhili shuleni. Kuna vitu ambavyo Fadhili anavifanya pale shuleni si vizuri kwa wanafunzi wenzie. Yaani kuna matukio kibao anayatengeneza tengeneza, sisi hatuyaelewi. Ila kubwa zaidi ni hili. Fadhili ana vijitabia fulani hivi, hususan darasani. Ni mtu ambaye anachukua akili za wenzie, yaani nikimaanisha ushirikina. Kwa sababu majuzi nilitoa text.
Ya somo la English. Kwa bahati mbaya wale wanafunzi wangu ninaowafahamu ambao ni top 10 ya darasa, ambao hata ufanye vipi lazima watasimama kwenye namba zao. Cha kushangaza wamefeli wote. Alafu Vadili mtu ambaye kitaaluma yuko chini, yaani darasani kwangu najua ni mtu ambaye hana mwelekeo mzuri, amekuwa namba 1. Sasa jana, na hii imenifanya nishtuke kwa sababu jana kuna mzazi alikuja na mtoto wake akinilalamikia mimi kwamba mwanae kafeli. Inaonekana mimi siko standard au sina uweledi wa kuwafundisha watoto. Ikanibidi nimuite mtoto pembeni kama mlezi au mzazi au mwalimu wa yule mtoto kumuuliza. Akamwambia una shida gani? Hebu niambie tatizo ni nini mpaka unafeli kiasi hiki au michezo imezidi? Akaniambia hapana madam, mimi sijapenda kuwa hivi. Ila kuna mtu ananifanyia haya yote ni Vadili. Amekusanya akili zangu anazitumia yeye kwa manufaa yake hapa darasani. Kwa maana yeye afaulu, mimi ni feli. Kwa hiyo sasa mzee wangu, haya mambo yenu ambayo mnamwacha mjukuu wenu ayaendelee ya kishirikina, sijui mila na desturi, kiukweli mnampa mzigo mzito yule mtoto. Na hiyo safari yenu ambayo nyinyi mnayoitaja sijui safari yenu ya kichawi inawapa manufaa gani mzee wangu? Kwa nini mnamuumiza yule mtoto? Hebu mwacheni basi. Mwacheni saikolojia yake ijiendeshe yenyewe na sio muendeshe yenyewe kwa saikolojia yenu mnayojua nyinyi.
Sawa mama, mimi nimekuelewa, lakini mimi sina uwezekano na sina mamlaka ya kumzuia Vadili asifanye hicho anachokifanya kwa sasa. Sawa kabisa. Vadili hali aliyokuwa nayo ni kutoka wahenga na wahenga, wababu na mababu, ila punde wazee watakapoamua kumwachisha Vadili, mimi sina kipingamizi juu ya hilo.
Na kuheshimu. Nimetoka huko kwa heshima na taazima zote na kwa nidhamu nimefika hapa kuongea ili swala juu yako, kwa sababu Vadili wewe ndo mlezi wake, Vadili wewe ndo baba yake, Vadili wewe ndo babu yake. Lolote atakalompata shule wewe ndo wa kwanza kuitwa. Kwa maana nimekuja kuongea na wewe kama mzee wangu, kama baba yangu. Fanya iwezekanalo, ongea na hao wakubwa wako, wazee wako ambao unasema kwa sasa hivi wanatusikia, waweze kumuondoa Vadili katika hii hali. Inamkera sana, inamuumiza sana. Hamjui tu yule ni mtoto. Na kuomba mzee wangu, fanya kila liwezekanalo hii hali kwa Vadili iondoke. Na sasa nitakuwa nimeeleweka hapo.
Lakini jua wazi hapa tunavyoongea wakubwa wanasikiliza, na kama kweli swala hilo lipo, basi wao wenyewe watakapoamua kusema kwamba wamwachie Vadili, watamwachisha. Lakini mimi sina uwezekano wa kumwachisha Vadili kwa hili analofanya.
Mimi nadhani ujumbe nimefikisha sehemu salama. Wewe ndo mlezi, wewe ndo babu wa Vadili. Kaa na hao wazee wako na wasema wanatusikiliza kwa muda huu. Jinsi mnavyokaa kisiri au mnavyokutana kwenye makutano yenu, mkae myaongee haya. Vadili imuondoke ile hali. Nadhani nitakuwa nimeeleweka mzee wangu.
Mimi nimekuelewa. Lakini mimi msimamo wangu ni ule ule.
Sawa.
Sawa.
Naweza nikaenda.
Sawa, karibu sana. Wewe mwalimu, kimbelembele chako wewe utaiona hii shule ya uchungu. Mwisho wake utalia babu.
Ndio mkuu wa wachawi wote hapa wanayekuhala. Watu wanakuogopa, manyumba yote haya, majirani wote wanakuhala, wewe ni mchawi mkubwa. Na ndio kageuza mjukuu wangu kuwa bata, umemla supu. Ninasema hivi, utamrudisha leo tumboni kwangu. Nina uwezo wa kufanya lolote. Wewe ni mtoto mdogo sana. Nina uwezo wa kukufanya lolote wewe pamoja na babu yako. Lolote naweza kulifanya sasa hivi. Nimekusamehe kwa sababu ni mtoto mdogo.
Mchele mzuri, mchele umenyooka. Na ule mchele wa kwa Mama Lama pale,
Mimi naona kama utaniumiza tumbo, maana nahisi kama nitaumaliza hapa.
na unavyozoa zoa tu unaweka mdomoni, unatupia mdomoni.
Hiki ndio mnachokifanya. Nauliza, hiki ndio mnachokifanya? Mje kwangu kapata matatizo, hamji kuniambia. Mmekaa tu, mnapepeta vimchele, mnawaza kula tu. Mna akili timamu? Mpaka nakuja kupewa taarifa.
Mama, hiyo taarifa amekupatia nani na mbona upo katika hali kama hii?
Mlijua mimi sitasikia. Nimepewa taarifa na mwenye uchungu ambaye ni kaka yake. Ndio aliyenipa hiyo taarifa. Lakini nyinyi hamna hata uchungu, hata kidogo, hata huruma hamna.
Mama, samani, tulikuwa bado tupo kwenye uchunguzi.
Uchunguzi nyinyi wanasayansi. Nikusamee na kati mjukuu wangu mimi amepotea. Mnafikiri nitakubaliana na hayo? Mnakiri? Sasa nishamfuata aliyefanya upuuzi huo, nishamweka cha moto. Atajuta. Na nimekuja kuwafuata na nyinyi ndani. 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 Mnakaa kia sala sala tu. Pepe pepe mnakaa kila. Mnafikiri dunia hii ya kwenu? Dunia sio yenu hii, ina wenyewe. Hata chale moja hamna mwilini. Ngoja nikawaonyeshe huko ndani.
Pole babu, unaendeleaje?
Mjukuu wangu, naendelea vizuri hivyo hivyo. Asante sana mjukuu wangu. Lakini hali yangu bado sio nzuri, nasikia baridi kali.
Unapenda babu, ila wewe unadharau sana. Nilikwambia utembee na kinga,
Sawa mjukuu wangu, kiukweli ni makosa niliyoyafanya, na kuahidi mjukuu wangu, siku nyingine sitaweza kurudia swala hili.
singetokea pale usingekufa. Kumbuka uko peke yako, hakuna mtu wa kumsaidia mwingine. Ukifa je?
Ni kweli babu, mimi niko peke yangu, lakini nina imani haliwezi kujirudia tena hili swala. Nitatembea na kinga kila uchao. Sawa mjukuu wangu, nakupenda sana mjukuu wangu.
Yaani napambana na watu ambao napona watu. Yaani mimi binafsi nimeshachoka, nimechoka, nimechoka na mambo nimechoka.
Hebu subiri kwanza. Mchawi haogopeki, awe mwanga, awe mchawi. Yule Fadhili ni mtoto mdogo sana. Unamwogopaje?
Mtoto mdogo hivi wewe unajiamini nini? Kwanza nikiangalia mwili wako wenyewe hata chale moja hauna. Unataka eti kupambana na yule mtoto kweli? Ah, hapana. Mimi siwezi. Yaani kwanza ninamwogopa mtoto. Hafu kwanza wale wana tabia ya kunusa. Utafika pale. Mimi siwezi kwanza. Siwezi ndugu yangu, siwezi kabisa. Tena nitakutoka hata yuko karibu anatuchungulia hapa. Maana wale hawakawii.
Fadhili ni mtoto mdogo sana. Na mimi naona tukishirikiana kwa pamoja hawezi kufanya lolote. Awe mchawi, awe jini Maimuna, awe Makata. Mimi na wewe tumeteuliwa kuwa kamati ya wazazi. Hatupaswi kuwa waoga kiasi hiki. Kwangu mimi hawezi kufanya lolote.
Ndugu yangu sikiliza. Yaani mimi hapo sipo kabisa. Yaani sipo, yaani kwanza ninamuogopa na sitaki hata kumsikia. Na ndio maana wenzetu wajinga wanasema hivi, kunguru muoga hukwepesha mbawa zake mapema. Kwa hiyo mimi baba sipo. Yaani hilo pambana nalo mwenyewe. Kwanza sijakaa na nisikia hapo pembeni nikakuta nimegeuzwa bata. Mimi sipo. Haya mambo pambana nalo mwenyewe, ujue mwenyewe. Mimi sipo, naogopa. Kwanza ugali naupenda. Dunia yenyewe ndivyo nzuri hivi. He, niondolewe mapema ndugu yangu. Sipo. Wewe kama unataka kupambana, pambana nao. Watakapogeuza supu usinitafute.
Ndio Wakulungwa, Na shida. Mjukuu wangu ameniambia kutakuwa na matatizo makubwa sana atatokea hapo mbele. Sijajua matatizo gani. Kwa hiyo ndio nimekuja Akulungwa ili nijue tatizo hilo.
Unaonekana unadharau sana. Sasa umekuja hapa uje kunisaidia nini?
Wakuu, shida yangu naomba mnisaidie nguvu. Nguvu niliyokuwa nayo ni ndogo sana.
Kwa kuwa wewe unadharau, nguvu anapewa mjukuu wako. Kwa hiyo wewe utapewa nguvu.
Kwa hiyo mimi sitakuwa na nguvu.
Hapana, wewe utapewa nguvu zako kama za Inua tunguli. Nimeshakupa nguvu na kuongeza nguvu ya tunguli. Naomba mwende mkafanye kazi nzuri.
Sawa mkuu, tafanyia kazi na maagizo yako yataenda sawa mkuu.
Wewe na mamako naweza kuwafanya chochote. Kitu alichokifanya mamako sio kizuri. Sasa mguu wako mguu wangu hadi mpaka kwenu. Tukifika kule utulie, kwa sababu wewe unaniona, mamako anioni, na ukinigeuka nitakuwa.